Sasa itakuwaje? Au tumfuate huko huko?
Sio rahisi kama unavyofikiria. Pale ni pazito. Hatuwezi kuingia kwa nguvu zetu hizi. Tena yule ni mganga mganga kweli. Wewe jiulize tu jina lenyewe anaitwa Mkuza. Tumsubirieni Ngole hapa hapa akirudi nyumbani kwake. Tutashughulika naye.
Sasa vipi kuhusiana na Masalo? Ina maana itakuwa ndo nimemkosa kabisa?
Wewe nguvu unazo. Unaweza kwenda kumchukua Masalo na ukamrudisha nyumbani kwako. Hilo ni jukumu na kuachia wewe mwenyewe upambane nalo.
Vipi kuhusu mimi mkuu?
Wewe si mwanga na una nguvu. Hivyo inabidi utumie nguvu zako kupambana na huyo mtu. Nenda kapambane naye, na kama kikushinda, njoo kilingeni kwetu tutaenda kukusaidia.
Sawa.
Hivyo tuondokeni na kila mtu akafanye jukumu lake nilomgea.
Mama mama, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
We mama mama, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
We mama mama, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
Wamemuua baba, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
Wamemuua mama. Mama mama, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
Walimuua baba, wachawi wabaya.
Wachawi wabaya.
Ngole, kila kitu nitakifanya juu ya moyo wako, tutaweza kukutibia. Lakini pia kuhusiana na mume wako ni kweli yumo mule ndani, na mdogo wako ni kweli yumo mule ndani, na yule binti uliyemuona ni mtu tu aliompotezea maisha yake kutoka mbali, na kwako anapofanya kama store ya kutunzia misukule. Na hapa karibuni kuna watu wengine wataletwa kwako. Emu angalia huo ujauzito wake, tunaweza kuutibia?
Sawa. Dada, hicho kiumbe ulichokibeba sio mtoto, bali ni kiumbe cha ajabu tu ambacho alichokuwekea. Kinachohitajika hapa tukitoe ili upate kuwa salama.
Tume ya Rasulullah.
Ngole, kila kitu kitakuwa sawa, hata usiwaze. Nipeni kisu changu chenye upanga mie, nikamchinje njiwa wangu, njiwa manga njiwa. Nipeni kisu changu na upanga mie, nikamchinje njiwa wangu, njiwa manga njiwa. Nipeni kisu changu na upanga mie, nikamchinje njiwa wangu, njiwa manga njiwa.
Mambo
Poa, niambie kiswaswadu.
vipi za huko mjini?
Nzuri, sijui za hapa nyumbani.
Safi, udugu wangu umependeza, yani umewaka. Usitaki kuniambia ndo kazi hiyo hiyo unafanya ndani au kuna kazi nyingine unafanya?
Kiswaswadu, nifanye kazi nyingine gani shoga yangu? Ati hizo kazi za ndani ndo ninazofanya. Mara mama mwenye nyumba, mara wiki hii yupo, mara hayupo shoga yangu. Pale ndani nabaki na baba mwenye nyumba na mtoto wake. Isitoshe jeshi hapo baba mwenye nyumba. Mara aanze kunitongoza, mara sijui Pino nakupenda, mtoto nimekuzimikia, akienda kazini mara aanze kuja sijui ni kitopu, sijui kisuruali, sijui kipensi, sijui kigauni shoga yangu. Huwezi kuamini hizi nguo zote kanunulia yeye. Hajaishia hapo shoga yangu kama ninavyokuambia. Kaenda kununulia na smartphone hii hapa udogo wangu.
Yaani nakwambia huyo bwana ningempata mimi, ningemchuna kwanza ngozi ya nje, tukiachana ngozi ya nje, ningemchuna ya ndani, tukiachana ndani, yani ningemchuna yote angebaki na mifupa. Hivi unajua vizuri nasikia. Huyo bwana na six pack.
Kwanza sijaishia hapo. Nimepewa 200,000. 150,000 nikamwachia mamangu, 50,000 nikabaki nayo. Nikasema isiwe nongwa, niende kwa shoga yangu. Nikampendezesha hata hivyo vinywele vyake, nikapeleka saloni basi kwenye nywele zako shoga yangu, kakupa ila lotion mtala laki jole wasema kamtani kweli Pino ana man karudi shoga yangu.
Hapo sasa ndo ninakupendea shoga yangu.
Ngole, muda wa matibabu umefika, Lakini kuna sehemu natakiwa kuonane na mtu. Atachokupatia uniletee hapa kwa ajili ya matibabu. Sawa?
Sawa, haina shida.
Kimboga, mpeleke kule kuonana na binti Kimwiba. Afu kisha mrudishe hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Aya, sawa. We mama mama wachawi wabaya. We mama mama wachawi wabaya. We mama mama wachawi wabaya.
Tumefika. Sogea kwa pale mbele kidogo.
Shika hii. Mwambie mimi ndo nimekupa. Alafu mimi na wewe tutaonana.
Tunaweza tukaenda.
Amenipatia hichi hapa. Ameniambia nikuletee.
Matibabu yanaanza. Ila kabla matibabu sijaanza, kila mmoja hatakiwi kuongea mpaka pale matibabu nitapomaliza. Mmenielewa?
Sawa.
Mtume ya Rasulullah, mtume ya Rabbi mwe.
Mchukue huyu, nenda naye huko. Alafu na nyie wote ondokeni. Na nyie baadaye nitaongea na nyie. Kuna tatizo kati yenu.
Mama we mama wachawi wabaya. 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 Nimewaita hapa ili niwaelezee vitu ambavyo mnavifanya sio sahihi. Huko mnakoishi nyie wawili, mnafanya kazi gani?
Ndanganye mwambie hotel management.
Hotel management.
Hoteli management? Mnandanganya mimi? Nyie si ni wezi? Afu mnajiita wauaji. Nyie mna sura za kiuaji? Etikiri kankiri. Watoto wadogo afu mnafanya mambo ya kipuzi. Haya, kuna mtu mmoja amemuibia mzigo wake. Mkijua kuwa humo ndani kuna pesa. Ule mzigo hauna pesa. Ule mzigo una matunguli ndani yake, una vibuyu ule. Anautaka mzigo wake. Na sio kwamba hawezi kuuchukua, ila anataka tu awakomeshe. Na anawaua kweli na mtakufa. Wewe unajua unaumwa nini? Wewe unaumwa mguu. Muda mwingi unakusumbua, muda mwingine utembei. Kinachofuata ni kupooza, upooze mwili mzima, ushindwe kunyanyuka ulipo, afu kisha ufe. Nendeni mkalete huo mzigo wake. Mimi nitamuita nimkabidhi. Tofauti na hapo, haya majua matatu yakishuka, wote nyie mtakuwa mmekufa.
Mama.
Sawa, mimi nitawasaidieni. Lakini muache kabisa hizi tabia ambazo mnazifanya.
Asante baba.
Nendeni mkalete huo mzigo wake. Haya sawa, nendeni mfuate.
Wewe haya niambie, huo mzigo uko wapi?
Sasa hapa maji yakijaa makwapi kwapi watu watapita wapi? Ule mkoba background yangu I will remember you that mkoba niliwacha ghetto Magio tauni moja hiyo.
Uliwacha nyumbani wapi wewe? Mbona mimi sijaona chochote? Wewe ulienda kuacha wapi huo mzigo bwaga? Maana ndio ulikuwa mkimbia nao.
Kia Mungu ukibahatisha ukapata dem simbilisi, akili zote zitakuwa ni simbilisi hivyo hivyo. Mkoba mimi nimekwambia niliwacha nyumbani chini ya uvungu.
Uliwacha ndani wapi? Mbona mimi sijaona chochote? Hapa kwa dada yako au kule tulikotoka?
Nimekwambia niliwacha nyumbani chini ya uvungu.
Wewe mbwa nini? Kwa maana umewacha kule mjini. Haya, toa kongolo zako, kafuate mkoba ulete hapa.
We mate we kuweza mkoba huo huu, mkoba huo which mimi kule kurudi haku sitaki. Naogopa kwenda kufia kwenye kanyapasila, kwa maana mimi nilichokiacha kule nimeacha manyaku nyaku, nimeacha kona zote nimezijaza mavi kule. Nikirudi waje waniue.
Ah, sawa. Mimi nitaenda mjini kuchukua ule mkoba. Ila nikwambie, nimeona kila kitu chochote kinaendelea pale. Yaani unamwekea kishoko ile dada. Maana yake nini? Unajua dada sio mtu mzuri. Wewe ni macho yake makubwa kana anajiandaa kuruka yale. Sasa nikwambie, mimi naenda mjini, nachukua kila kitu, yani vikorokoro vyote. Eh? Nakuja navyo huko. Yaani nahamia rasmi. Godoro kitanda kile nitabeba mpenzi wangu eh? Tunakuja tunaoana. Ndoa rasmi. Tena ya mkataba na ya kanisani eh?